Chanzo ni Kaka sehemu ya 3. Wanasema kila familia ina hadithi zake, na si hadithi zote huzaliwa kwa furaha. Wakati mwingine chanzo cha maumivu yote hakiji kutoka mbali, bali huzaliwa pale pale tunapoweka imani kubwa zaidi. Katika undugu kuna nguvu, lakini pia kuna maamuzi ambayo yanaweza kubeba siri nzito kuliko tulivyodhani. Na pale upendo unapokutana na ukweli uliofichwa, ndipo huanza simulizi ambayo hata moyo wenye subira hukosa pumzi. Na huu ni mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Chanzo ni Kaka. Ambaye anatusimulia kisa hiki ni mwanaume anayefahamika kwa jina la Karosi. Ni mengi ambayo amepitia katika safari ya maisha yake. Huenda kuna kitu ambacho utajifunza kupitia simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Karosi tayari ameshagundua ukweli kwamba yule mtoto ambaye anaishi naye pale nyumbani si mtoto wa binamu yake mke wake anayefahamika kwa jina la Vumilia kama alivyotambulishwa hapo awali, bali alichokigundua ni kwamba mtoto yule ni mtoto wa mke wake Vumilia. Tena ikuishia hapo tu, bali amezaa na kaka yake anayefahamika kwa jina la Saidi, kaka aliyemwamini, aliyemsikiliza kwa kila kitu, aliyemfanya kama nguzo katika maisha yake, aliyemfanya mshauri katika safari ya maisha yake. Basi baada ya kugundua, ikabidi ampigie simu kakake aje pale nyumbani ili aweze kuongea ni kipi ambacho kinaendelea baina yao. Basi Karosi anasema kakangu baada ya kusikia sauti yangu ikionekana ni ya mtu mwenye hasira alishtuka sana, lakini hakusita kuja. Na alipofika nyumbani kwangu, alipokaa sebreni, kabla hata wao hawajaweza kuniambia ni kipi ambacho kinaendelea baina yao, basi simu ya mke wangu iliita chumbani. Ndipo hapo nilipopata akili kwamba huenda kwenye simu kukaa na siri kubwa zaidi ambazo nilipaswa kuzifahamu. Basi wakati nanyanyuka kwenda kuchukua simu ya mke wangu, ndipo kaka Saidi akatoa kauli kwamba vipi kuhusu simu, umeclear? Ndipo mke wangu alipokurupuka pale kwenye kiti alipokaa na kukimbilia chumbani. Basi ikawa mshike mshike mimi pamoja na mke wangu kukimbilia simu chumbani. Na mke wangu ndiye ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuishika ile simu. Tulipurukushana sana katika kuichukua ile simu. Basi hatimaye mwanaume ni mwanaume tu, nikafanikiwa kumshinda nguvu mke wangu, nikaishika ile simu na nilimdhibiti vibaya sana. Nikamwambia akinigusa tena kwa mara nyingine, kitu nitakachomfanya hata amini katika macho yake, hata amini kama mimi ni yule Karosi ambaye nilikuwa ni mtu mjinga sana kwake. Basi nilichukua ile simu na kuanza kupekua. Kwanza kabisa nikaandika namba ya kakangu. Jina lililokuja katika simu ya mke wangu alikuwa ameseviwa Shem Darling. Hii ilikuwa ni ishara tosha kabisa ya kunipa kengele hatari kichwani mwangu. Basi ikabidi niingie katika uwanja wa meseji. La haula, sikuamini kile ambacho nilikiona. Niliendelea kupagawa, niliendelea kuchanganyikiwa. Mke wangu huyu Vumilia na kakangu huyu Saidi, kaka niliyemwamini, niliyemfanya kila kitu katika maisha yangu, niliyekuwa namwambia kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yangu. Kaka huyu ambaye alinishauri mimi nikamuoe Vumilia eti kwa sababu kijijini kwetu ananisema kwa maneno mabaya kwamba huenda mimi sio mwanaume kamili. Nilikuta kuna baadhi ya meseji nyingi za kimahusiano, meseji za upendo. Kaka pamoja na mke wangu Vumilia walikuwa na chat message za ajabu ajabu sana. Kiukweli nikajikuta nikianza kuumia mara mbili zaidi ambavyo niliumia hapo awali. Na ujumbe ambao uliniuma zaidi, kumbe hata huyu mtoto ambaye ni naye, huyu mtoto wa kiume hakuwa mtoto wangu, bali alikuwa ni mtoto wa kakaangu. Na kuna baadhi ya message ambazo nilizikuta kakaangu akimwambia kwamba hutakiwi kuzaa na mdogo wangu, sitaki damu yangu ichanganyikane na damu ya mtu mwingine, nataka watoto wangu wote wawe watoto wa baba mmoja. Kiukweli nikajihisi nimechanganyikiwa, nikajihisi sifai katika dunia, nikajihisi sina maana tena katika maisha haya. Basi baada ya kusoma zile message, nikamrudishia simu mke wangu. Nikamwambia mke wangu, Vumilia, hakuna kitu ambacho nimekiona katika simu hii. Huenda kuna namna, kuna mtu alikosea kutuma ujumbe katika simu yako, lakini na imani nitaujua ukweli wote unaoendelea baina yako wewe pamoja na kakaangu. Tafadhali naomba twende sebuleni ili tukaendelee kuongea. Basi nilikuwa ni mtu ambaye nimenyong'onyea sana, nimedhoofika kwa muda mchache sana.
Akili yangu ikawa ifanye kazi kwa wakati huo. Nilikuwa nawaza mambo mengi sana kichwani mwangu, na nikakumbuka kwamba, nikasema ndio maana kuna baadhi ya wanandoa ambao huwa wanafikia hadi hatua ya kutoana uhai. Kwa staili hii, Karosi, mimi kwa kweli nina moyo mdogo. Basi baada ya kufika sebleni, mke wangu Vumilia alikaa kiti cha pembeni na mimi nilikaa katikati yao. Nikaanza kumwambia mke wangu Vumilia, nikasema, mke wangu, najua unanipenda kwa dhati kama ulivyoniahidi kwa mara ya kwanza. Najua unaniamini kama ambavyo nakuamini mimi. Naamini kwamba hamna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Naamini hivyo Vumilia. Lakini huenda kuna makosa madogo ambayo yametokea. Huenda kuna kitu ambacho nilitakiwa kukifahamu hapo mwanzo, lakini sikubahatika kukifahamu. Vumilia, naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli mbele ya kakaangu, kwa sababu naye kakaangu ataniambia ukweli mbele yako. Vumilia, hivi ni kweli moyo wako uliweza kunidanganya namna hii? Vumilia Karosi, mimi uliniona kama nani? Je, uliniona kama mtu asiyestahili ukweli wa maisha yako? Lakini kubwa zaidi, uliona ni heri kunificha mtoto huyu kwamba huyu ni mtoto wa binamu yako. Kumbe ni mtoto wako na babake ni kakangu Saidi. Kaka Saidi baada ya kusikia neno hilo alishtuka, alitaka kunyanyuka na kuondoka. Nikamwambia, kaka tafadhali, nimekuita kwa amani, sio kwamba mnanishinda humu ndani, hamnishindi. Na kaka Saidi unajua hilo. Unanijua kabisa kwamba uniwezi kimabavu. Naomba ukae hapo utulie. Utulie tule, tulia kama ulivyokuja kaka. Kisha nikaendelea kuongea na mke wangu Vumilia. Nikamwambia mke wangu Vumilia, hivi mliponitazama siku ya harusi, wewe pamoja na kakangu Saidi, siku ya harusi yetu, mliniona mimi ni nani machoni penu? Mliniona ni mtu mjinga au mtu ambaye angekubali kila uongo kwa sababu tu anawapenda? Eti Vumilia. Vumilia, kitu hichi nilichokigundua kwa siku hii ya leo sio uchungu tu, bali ni fedhea. Umenifanya niishi kwenye nyumba hii kana kwamba mimi ni mgeni, Vumilia, wakati unajua kabisa siri uliyoibeba inachoma kuliko moto. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini ukukataa kuolewa na mimi? Kwa nini ukaamua kunidanganya? Kwa nini ukatumia uongo huu ambao ulijua ungekuja kuniumiza hapo baadaye? Vumilia. Kwa nini ulisubiri mpaka mtoto ajisahau yeye mwenyewe kukuita mama, ingali wewe ulitaka kuita mama mdogo, eti kwa kigezo cha kuilinda ndoa yako? Unaikana damu yako. Unajua Vumilia, najua maisha hayako rahisi. Na hayako rahisi kabisa kiasi hicho. Lakini kuna kitu ambacho siwezi kukisamea kamwe katika maisha yangu. Kakaangu kunipa mke aliyezaa naye. Huo sio mchezo wa kawaida na sio jambo la kawaida hata kidogo. Huo ni mkuki uliotengenezwa kwa mikono ya watu ninaoamini. Vumilia, nisikilize vizuri. Umenivunja mahali ambapo hata maumivu hayawezi kufika kwa urahisi. Umeniumiza sana. Mke wangu Vumilia wakati anaongea maneno haya aliinamisha tu kichwa chini. Hakutaka kuongea kitu chochote zaidi, alikuwa analia tu. Alikuwa analia pasipo kusema neno lolote. Machozi yake niliyaona ni ya kinafiki kwa sababu tayari alishaanza kuniigizia tangu mwanzo. Baada ya kumaliza kuongea na mke wangu, nilimgeukia kakangu Saidi, kisha nikamwambia, kaka Saidi, yani sijui nianzie wapi, sijui kakangu. Yani wewe ndiye kakangu, damu yangu, mtu niliyekukimbilia nikiwa na shida. Wewe ni mtu mmoja wapo ambaye nilikuamini kuliko hata nafsi yangu. Lakini kumbe nyuma ya yote kakaangu, ulikuwa unanichimbia kaburi la heshima yangu mimi mwenyewe. Ni kosa lipi ambalo nilikufanyia katika maisha yako hadi nistahili kupata adhabu kubwa namna hii? Kaka Saidi, mimi si ndio yule mdogo wako Karosi, mdogo wako uliyeniamini, mdogo wako ambaye ulikuwa unasema unanitengenezea maisha bora. Hayo ndio maisha ambayo unanitengenezea. Hayo ndio maisha ambayo ulikuwa unaniambia nitulie, nisitapetape, nitengeneze familia. Kumbe nakutengenezea familia yako ya pili. Kaka, ulinishauri nimuoe Vumilia. Ndiyo, nilikubali. Ulionekana kama mtu mwenye nia njema kwangu. Lakini yote haya ilikuwa ni ya nini? Saidi, ili kumficha mtoto uliyemzaa kwa siri wewe pamoja na mke wangu, ili kuzuia aibu yako kwa kunitupa mimi mbele kama kinga. Saidi, mimi ni mdogo wako na si adui yako. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini uliamua kunipa mke ambaye tayari umeweka alama ya maisha yako? Hivi uliona kama mimi sina thamani kabisa katika maisha yako au katika ulimwengu huu? Au uliniona Karosi mimi ninafaa kuwa pipa la kuficha makosa yako kaka Saidi?
Nimevumilia mengi maishani, lakini hili hapana. Hapana, hili limenipiga mahali ambapo undugu haupaswi kufa kamwe. Kila mtu anaweza kunikosea, lakini sikutegemea kosa la undugu litoke kwako kaka Saidi. Hivi moyo wako uliwezaje kunifanya mimi mjinga kiasi hiki? Uliona ni bora kukaa kimya na ukiniona nikiingia kwenye ndoa hii huku ukijua siri yako wewe pamoja na Vumilia. Saidi, umenivunja na sio moyo tu. Umekata sehemu ile ya ndani ya mtu ambaye huamini familia bila swali. Sijawahi kuhisi uchungu huu. Sijawahi kufikiria hivi. Leo hata jina lako likitajwa, moyo wangu unatetemeka. Sio kwa heshima, bali kwa maumivu. Kaka Saidi akaniangalia tu huku macho yake yakitazama chini. Kisha akaniambia kwa sauti ya upole. Akasema, mdogo wangu Karosi, sijui hata nianzie wapi. Sijui nianze mwisho au nianze mwanzo au nianze kati. Lakini yote kwa yote, naomba msamaha wako. Nahitaji msamaha wako. Naomba jambo hili liwe siri yetu, liwe siri ya familia, baina yetu tu mdogo wangu. Unajua Karosi, kuna mambo mengi ambayo nilikuficha. Ni kweli, mimi ni baba mzazi wa hawa watoto ambao unaishi nao. Kauli ile ya kaka Saidi ilinichoma zaidi moyo wangu, nikana kwamba mkuki wa moto ulipita katikati ya moyo. Nikamwambia, unasemaje wewe? Yaani unapata na ujasiri kabisa kuniambia kwamba wewe ndiye baba mzazi wa hawa watoto? Haikutosha kumzalisha mke wangu mtoto wa kwanza, umekuja kuingia tena katikati ya ndoa yangu kumzalisha tena mtoto wa pili, mtoto ambaye niliamini ni mtoto wangu, na bado ukawa unaendelea kujivunia katika message ambazo ulikuwa unamtumia mke wangu eti hutaki azae na mwanaume mwingine isipokuwa wewe tu. Saidi, wewe ni zaidi ya shetani. Wewe ni shetani ya mguu mmoja, anakuambia Saidi. Wewe sio kaka na hufai kuwa kaka, wala hufai kuwa ndugu wa mtu yoyote katika ulimwengu huu. Na kuchukia kakaangu, na kuchukia zaidi ya neno lenyewe, na kuchukia. Na kuchukia sio leo tu, siku zote katika maisha yangu. Na kuchukia wewe pamoja na mwanamke wako. Saidi, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kuamini katika macho yako. Nitafanya kitu ambacho hutaamini kama mimi Karosi ninaweza kufanya unyama wa namna hiyo. Na kuahidi Saidi, haliishii hapa. Wewe si baba mzazi wa hawa watoto na unakuja kuomba msamaha kirahisi rahisi tu. Sasa sikiliza, sitaki tugawane majengo ya serikali. Na kuomba sasa hivi, hivyo ulivyo, nyanyuka. Maamuzi yangu yameshabadilika. Nyanyuka, nitakuumiza Saidi. Kaka Saidi akawa anasitasita kunyanyuka. Niliinuka pale kama mshale, nikamvamia kaka Saidi. Ugomvi pale ukaanza. Kaka Saidi baada ya kuona ninamshinda nguvu, ikabidi akimbie na kuelekea nyumbani kwake. Mke wangu Vumilia alikuwa analia pembeni tu. Sikuona thamani ya chozi lake. Nilimwona mwanamke shetani ambaye astahili kuwa mwanamke katika ulimwengu huu, ambaye hakustahili kuzaliwa mwanamke, alistahili kuzaliwa kiumbe cha ajabu ambacho mwisho wake ungekuwa mbaya sana. Nilijikuta namchukia zaidi kuliko upendo ambao niliwahi kumpenda hapo awali. Nikamwambia, wewe mwanamke, kama una sehemu ya kwenda wakati huu, nenda. Kwa sasa niache peke yangu hapa nyumbani. Nina mambo mengi ya kufikiria, nitakuumiza. Toka hapa. Basi Vumilia kwa hali ya uoga akasogea pembeni, akawa anaondoka na kutoka nje. Nikaanza kulia mule ndani Karosi, mimi nikiwa niko peke yangu, sina msaada wowote. Yule mtoto ambaye mke wangu alinifahamisha kwamba ni mtoto wa binamu yake alikuwa yupo katika chumba chake. Baada ya kusikia sauti kutoka chumbani nikilia, yule mtoto kwa mahaba mazito alikuja na kuniuliza. Akasema, baba, kuna nini? Mbona unalia? Ni kipi ambacho kimetokea? Nikamwambia, tafadhali naomba uingie katika chumba chako, ujifungie kimya, na kuanzia leo marufuku kuniita baba mdogo wala baba, kwa sababu babako mzazi tayari ameshapatikana. Yaani ghafla nikajikuta nimeingiwa na roho ya chuki ya kuweza kumchukia yule mtoto. Alikuwa ni mtoto mwema, mwenye busara, mtoto ambaye anaelewa. Mtoto yule akaniambia, sawa baba, nimekuelewa, lakini sijajua ni sababu zipi ambazo zinapelekea wewe unitamkie maneno makali kiasi hichi. Ukitulia babangu, nitakuja tuongee. Nikamwambia, nimekwambia toka, sitaki kuongea na wewe. Sina chochote cha kuongea na wewe, sio saizi wala baadaye. Mwambie mama yako akupeleke kwa babako. Basi yule mtoto kidogo kidogo akielekea chumbani kwake, huku akionekana ni mtu mwenye huzuni sana. Basi ikabidi nimpigie simu mama yangu kuweza kumweleza kile ambacho kimetokea. Basi simu iliita na mama akapokea simu. Mamangu alipokea simu, lakini alishtuka kusikia sauti yangu ikiwa na mtetemo wa kulia. Mamangu akaniambia, Karosi mwanangu, kuna nini? Mbona sauti yako iko hivyo? Ni kipi ambacho kimetokea? Nikamwambia mama, nakuomba unisikilize kwa makini. Leo mtoto wako moyo wangu umepasuka. Moyo wangu unaniuma mama.
Nimeumizwa kuliko vile nilivyowahi kufikiria. Mama akasema, Carlos mwanangu, kuna nini? Mbona sauti yako imejaa machozi? Niambie, mamako nipo. Kuna nini mwanangu? Carlos anasema wakati huo nilijikuta uchungu ukizidi maradufu. Yaani wakati nampigia mama simu kumwambia, nikana kwamba yale machungu yote ndio yalikuwa yamekuja kwa wakati huu. Nikajikuta machozi yakitiririka. Carlos mimi ambaye mtaani alikuwa ananiita Carlos shujaa, Carlos mwanaume wa shoka. Nikasema mama, mtoto ambaye nilikwambia kwamba mke wangu alisema ni mtoto wa binamu yake, alihitaji aishi nasi hapa nyumbani. Si mtoto wa binamu yake mama. Mama, mtoto navumilia pamoja na Saidi kakangu. Na isitoshe mama, sio mtoto tu huyo. Hata huyu mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 mama, ni mtoto wa kaka Saidi. Sauti ya Carlos ilitetemeka. Aliongea huku akivuta pumzi zito. Akaendelea kusema, akasema mama, hivi Saidi aliniona mimi kama nani? Kweli mama, kakangu mwenyewe alinisukuma nioe mwanamke ambaye tayari amezaa naye. Mama, huu sio usaliti tu, hii ni fedheha ukoo mzima. Na isitoshe, hakuishia hapa, ameingia mpaka katikati ya ndoa yangu. Huu ndio upendo ambao ulisema tujenge mamangu? Eti mama, huu ndio upendo ambao ulisema nimpende kakangu Saidi kama ndugu yangu, si ndio mama? Huu ndio upendo wa kufa na kuzikana mamangu. Kwa hali hii mamangu, nakuapia utamzika Saidi wako. Na kuanzia leo Saidi sio ndugu yangu. Nakataa mbele yako mamangu, Saidi sio ndugu yangu. Carlos anasema mama baada ya kusikia maneno hayo alikaa kimya kwa sekunde chache. Kisha akasema, mwanangu Carlos, pole sana. Pole sana kijana wangu. Najua hali unaipitia kwa wakati huu. Hili ni jaribu kubwa sana. Nikiwa kama mama ambaye nahisi uchungu wako, hata mimi pia moyo wangu umeniuma na umeshtuka sana baada ya kusikia taarifa hizi. Carlos baada ya mama yake kumwambia maneno hayo, Carlos akasema, mama, hili halitafutika mama. Nimechomwa kama mwiba. Nimewekwa kwenye ndoa ambayo haikuwa yangu. Mama, mimi sijui nifanye nini tena mamangu. Sijui. Mama Carlos akasema, Carlos mwanangu, hebu tulia nikwambie kitu. Unajua haya mambo ni ya kifamilia na ni familia yetu. Ni machungu ndiyo, na ni makosa makubwa sana ndiyo. Lakini baada ya mamake kuongea maneno hayo, kabla hajamaliza kuongea, Carlos akadakia maneno ya mamake juu juu. Akasema, lakini nini mama? Unataka nifanye nini? Niendelee kuonekana mjinga mbele ya mtoto wako Saidi au mbele ya huyu mwanamke mpuzi? Mama Carlos akasema, hapana mwanangu. Sipendi uishi kwa maumivu, lakini pia sipendi haya mambo yafike huko na kule. Haya ni mambo ya ndani ya nyumba, ya ndani ya damu. Kama akifika nje, familia itavunjika. Usitupilie mbali undugu kwa hasira. Carlos akasema, mama, sitaki hata kusikia jina la Saidi. Linanitesa. Nitawezaje kukaa naye meza moja? Nitawezaje kumwangalia mwanamke huyu usoni? Nitawezaje mama? Mamake Carlos akasema, Carlos, hakikisha kwanza moyo wako umetulia, na kuhusu mambo mengine tutashughulikia taratibu ndani ya ukoo. Lakini mwanangu, nakuomba Carlos, tunza siri kwa sasa. Usiseme kwa watu, usiruhusu aibu hii ikuwe nje ya familia. Ukiweka siri hii nje haitarudi, na damu ikishaanza kupasuka hadharani hakuna mtu ambaye anaweza kuirudisha pamoja. Carlos akiwa anabubujikwa na machozi na uchungu mkali ndani ya moyo wake akasema, mama, ni ngumu sana, ni ngumu mamangu, lakini nitajaribu kwa heshima yako tu mamangu, nitanyamaza. Mamake Carlos akasema, ndio mwanangu, mama yako yupo pamoja na wewe, tutapambana pamoja, lakini kwa sasa shikilia siri hii kwa ajili ya familia. Carlos anasema baada ya mama kukata simu, nilijua dhahiri kwamba mama hataki sisi watoto wake tuweze kuingia katika vita kali ya kifamilia. Lakini bado kichwani mwangu nilikuwa na mpango kabambe wa kuweza kulipiza kisasi baina ya mke wangu pamoja na kakangu Saidi. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Chanzo ni Kaka. Ni mpango gani ambao Carlos anataka kufanya kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mke wake pamoja na kaka yake Saidi? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Chanzo ni Kaka.